Ambacho nadhani anapaswa kukiongeza consistency, yani mwendelezo, kwa sababu kwenye game ambayo anaweza kakupa dakika 30 nzuri, dakika 30 akupa, alafu unaweza kaanza kumkwa.
Ana lose concentration.
Kwa hiyo nadhani kitu ni mwendelezo na kujua kama ligi hii au huku kunahitaji nguvu kiasi.
Yeah.
Nguvu na ukakamavu sometimes. Kwa hiyo nguvu kwenye kupita muda mwingine, lakini ukakamavu kwenye nyakati zile ambazo unakuwa unachezewa mchezo wa nguvu ambao unahitaji nguvu kidogo.
Ndio.
Lakini otherwise ni mchezaji ambaye ni mzuri.
Otherwise ni mchezaji ambaye ni mzuri. Musa Mwakisu, unaweza kuchagiza kidogo juu ya Onana, manake naona vibandomiza wanamzungumzia sana Onana, na mimi wakati mwingine nachukua zile kauli unaziweka tu hadharani, wanakuambia Onana ana uneima mwingi sana, sijua tena hizo kauli, sijua Neymar aina yake ya uchezaji yani
Naam. Wanazungumza vipi? Of course. No.
Unajua kingine kinachomponza Onana ni muonekano.
ndio.
Umeelewa? Sisi wa Tanzania tunapenda kuangalia vitu vingi sana.
Ndio. Ona kama bisho fulani hivi.
Tunaamini ukishakuwa na muonekano tofauti lakini ubisho ni matendo
Ubisho.
Kumbe umenielewa point ambayo naizungumza mimi, kwamba ana uneima mwingi.
kuliko muonekano. Mimi napendaga kuambia watu kwamba ubisho ni matendo, sio muonekano.
Sio ndio. Yeah. Ndio.
Muonekano ni vile mtu ambavyo anaamua tu, ni unadhifu.
Yeah.
Matendo ndo mimi nasemaga ni ubisho. Yaani una matendo fulani ya kibisho.
Yeah.
Lakini muonekano wa mtu I think huo ni unadhifu. Yeye kaamua kujiweka hivyo, that's him.
Yeah.
Lakini nini ambacho anakifanya? Kuna mtu ambaye ni bisho kama Andre Ayew, lakini Andre Ayew akiwa uwanjani kazi yake unaweza kusema sasa yeye kuna mtu anafanya kazi.
Yeah. Yeah.
Yaani muonekano wake na kazi yake havilingani. Ana muonekano wa kibisho, kazi yake.
Sasa mwingine vile ukiwa na muonekano wa bisho afu wa kibisho alafu ukija uwanjani huku kama hutoi ile kitu kwa 100%, watu wanaanza kuunganisha doti kwamba huyu bana huyu ana ubisho sana huyu.
Yaani labda unapiga piga vyenga vyenga. Unajua Onana ni ndio msimu wake wa kwanza ndani ya Simba na amecheza michezo michache.
Yeah. Yeah, kabisa.
Mechi ya kwanza dhidi ya Power Dynamos, performance bora kabisa.
Yeah, kwenye Simba Day ile pale.
Simba Day performance bora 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 bora. Lakini unajua unapokuja katika timu mpya kuna wachezaji unawakuta. Mfano kama Kibu ameimprove kiwango chake, na kitu kizuri ni kwamba mwalimu Robertinho anamwamini. Kwa hiyo ni lazima apambane ile nafasi ambayo anaicheza Kibu. Kwa hiyo ni swala la namna gani ambavyo anavyoendelea mwishoni mwa msimu, lakini ni mchezaji mzuri na ndio maana Simba wameweza kumchukua, na ukiangalia performance yake dhidi ya Power Dynamos moja kwa moja huwezi kudoubt juu anavyocheza.
Ila bado unamdai kidogo eh?
No, yani inabidi apambane kwa sababu tayari kuna ushindani.
Yeah.
Kibu amekuwa na kiwango kizuri na yeye ni mchezaji kutoka nje, ni lazima apambane.
Yeah.
Na hicho ndio kitu ambacho Simba walichokuwa wanakihitaji, kwa maana ya kuleta mchezaji ambaye atakuja kumchallenge Kibu au atakuja kumchallenge Saido au Chama, kwa maana ya kwamba Simba ni timu kubwa.
Ndio.
Yani sio sehemu ambayo yani mchezaji anatakiwa kuwa tu yani na utulivu au uhakika wa nafasi. Ni lazima watu wapambanie zile nafasi. Yes.
Hansi bana bado anamsubiria Kramo.
Kramo.
Anakuambia ndio usajili wake bora mpaka hivi sasa ndani ya Simba.
Ya usajili wangu bora wa Simba. Ya.
Yeah, inawezekana ni usajili bora, lakini bahati mbaya tu majeraha ya hapa na pale ndio yameweza kumwathiri.
Yeah.
Lakini wakati anacheza ASEC amecheza kwenye kiwango bora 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 sana, na ndio maana Simba wamekwenda kumsajili. Lakini shida kubwa ni majeraha, na majeraha yenyewe ni ya hapa na pale.
Uliona ile mechi ya kirafiki waliocheza na timu gani ile ya polisi ile?
Transit camp.
Ile walisema wamecheza nayo afu timu ya Zanzibar ikajibu kwamba sio wao. Inaitwa timu gani? Jina limenitoka. Si ile mechi kafunga goli. Uliona technique aliyotumia? Jinsi alivyoreceive mpira kutokea upande wa kulia, akaingia kwenye zone 14, akatani afu akashoot. Hata goalkeeper kujitingisha kwenda kuufuata mpira. Technique. Mita ngapi zile kapiga?
Ilikuwa ni mechi ya ligi ya kirafiki.
Ilikuwa ni akicheza na timu gani?
Ya kila.
Ilikeja ikaisha kwamba sio wao. Kwa hiyo I think anatakiwa kuwa fiti. Kwangu mimi hata dunia nzima ije kuniambia Kramo ni mchezaji,
Yeah.
Sasa
kwa sababu ninaamini kile alichokuwa nacho, na kwangu mimi bado naamini ndo mchezaji bora aliyesajiliwa na Simba. Kwa hiyo tumuombee majeraha yamuondoke.
Ndio.
Yakishamuondoka nadhani maji yatajitenga na mafuta, watu wataanza kuona quality aliyokuwa nayo.
Yeah.
Sio kwa bahati mbaya kwenye nomination za wachezaji waliokuwa wanawania tuzo Ya mchezaji bora anayecheza ndani ya Afrika. Kramo alikuwa amescore point kubwa kuliko hata yule mshambuliaji wa Raja Casablanca. Aliwaumiza sana Simba hapa.
Kalaba.
Umeona eh? Aliwaumiza sana Simba. Kramo alikuwa amescore point nyingi ukiachana na Fiston Kalala Mayele na Percy Tau ambao walikuwa wako juu, lakini akina Peter Shalulile wote Kramo ka score point nyingi kuliko hao akina Peter Shalulile. So inaweza ikakuonyesha ni mchezaji wa namna gani. Experience aliyokuwa nayo miaka 27, hahitaji kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo tumwombee majeraha yamuondokee.
Na unajua Hansi, wakati mwingine mchezaji anaweza akawa anatoka sehemu anacheza vizuri, anakuja kwenye timu nyingine anakutana na ushindani ambao labda unaweza ukamtoa mchezoni mwenyewe kutokana na ushindani jinsi ulivyo. Unajua hivi vilabu especially kama Simba kuna standard wameitengeneza. Kwa hiyo ushindani wa nafasi ni mkubwa sana. Kwa hiyo mchezaji unapokuja inabidi uje kisawasawa kabisa, yani kiakili kwamba mimi nakwenda kupambana. Nafikiri Kramo anahitaji tu utulivu na majeraha yake hapa na pale yakimuondoka, inawezekana kile ambacho anachokifikiria akaja kukionyesha ndani ya Simba.
Mimi nita reserve comment yangu mpaka atakapocheza.
Yes.
Yeah, uko
Comment yako una
Nita reserve
sahihi.
yeah.
comment yangu mpaka atakapocheza.
Yeah, upo sahihi Job. Yaani upo sahihi sana kwa sababu wewe ni wakala wa wachezaji na unajua mazingira yake.
Wasafi FM. Wasafi Festival. Wasafi Festival 2025.
Kazi.
Ndio.
Miongoni mwa mambo tunayotaka hakikisha kufanya pamoja na kuweka namba kwenye viti ni kuhakikisha milango yote inatumika. Kwa sasa hivi mitatu kati ya minne iliyoko, mmoja tu ndo unawalakini, lakini nao utafanywa marekebisho, yote itakuwa inatumika. Na kitu ambacho kilikuwa kinatokea kama mme notice ni kwamba shughuli zote za burudani, sijui watu wameweka gari la promotion, sijui kuna jezi zinauzwa, sijui kuna nini za nje ya uwanja, zote zilikuwa zinawekwa upande huu zaidi.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu tunavyofanya ni kuhakikisha kwamba milango yote inafanya kazi na watu watakuwa wanaelekezwa kwamba bwana, kwa mujibu wa siti yako wewe unatakiwa ukapite mlango ule, lakini kuhakikisha huduma zote zile ambazo wangeweza kuwa wanataka kuzipata upande huu na upande nyingine nako zinapatikana.
Unazipata, ndio.
Mimi nimeshawahi kwenda mechi nyingi tu kubwa za kidunia kabisa, na miongoni mwa vitu vinaniimpress sana ni uwezo wa uwanja kujaa kwenye dakika 10 za mwisho na uwanja watu kutoka ndani ya
Kabisa, na watu kutoka
Na dakika 10.
dakika 10 tu
kabisa.
Yeah.
baada ya mpira kuisha.
Kwisha
Ni kitu ambacho nataka kuhakikisha kinatokea hapa, na hiyo itakuja baada ya milango yote kuwa inafanya kazi, lakini pia na city namba ziwe tayari zinasoma kwenye ticket na kila mtu anaelekezwa mlango ulio karibu na siti anayotakiwa kuingilia.
hapa, ndio kazi, ndio, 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 ndio.
Lakini kwenye marekebisho haya makubwa ambayo tunafanya pia, miongoni mwa vitu vitakavyotokea ni kwamba kutakuwa na restaurants mle, kutakuwa na directors box.
Wow.
Okay.
Mpaka juzi wakati mimi nakagua uwanja juzi, kama uliona, kuna point 50 TTCL wametufungia mle za internet.
Oh.
Kwa hiyo mechi ya kesho kutwa kutakuwa na free wifi.
Free wifi. Bwana wewe.
Pengine tutaangalia namna ya kuwa washabiki wanachangia wakienda uwanjani kwenye mechi za mbele, lakini kwa mechi hii ya African Football League internet ni free na wameweka pointi 50 pale.
Uko mbele sasa, uko mbele, lakini for now, yeah. Na hilo lilikuwa shida kubwa. Unajua shida kubwa,
Yeah.
Ilikuwa shida kubwa.
watu wakiwa watu 60,000 pale internet, watu wewe hata mawasiliano yako yanakatika.
Mtandao unasumbua. Yeah.
Yanakatika. Pia kuna medium ambayo waandishi wa habari, hiki nafikiri ndio mnatakiwa mkifurahie zaidi.
Yeah.
Waandishi wa habari wametengenezewa jukwaa lao pale na watakuwa mpaka na desks pale, wanaweza kuweka laptop zao wakazichomeka kwenye umeme na internet yao pale.
We bwana wewe. Laptop zako ukazichomeka. We bwana wewe.
Kwa hiyo kila kitu
Yeah.
Basi ndio mambo bwana, tulikuwa tunasubiri muda mrefu bwana.
kinakuwa yes.
Bwana.
Na ni sehemu mimi nimeenda kukaa juzi, ni sehemu mnaona mpira vizuri kabisa, lile paa halikuzuii na nini, yani unaona mpira wote proper kabisa.
Bwana. Vizuri kabisa.
Kwa hivyo hakuna aliyewaacha na nyinyi.
Mheshimiwa, hiyo internet itatoka password au ni automatic ukiingia humo ndani inaunganishwa?
Free.
Kwa kesho kutwa hii ni automatic tu.
Ni automatic.
Automatic ya.
Na ili mheshimiwa nikwambie,
Baadaye tutatengeneza utaratibu, tiketi yako ndio itakuwa inakupa njia ya kuingilia.
ndio. Baadaye. Na hii mimi nimeiona na si geni, mimi nimeiona juzi Rwanda nilipoenda kwenye mechi ya Yanga na El Merreikh.
Okay.
Elmerek.
Ule uwanja ambao waliutumia ni free wifi pale. Na ikanirahisishia hata mimi kufanya kazi zangu.
Shughuli zako pale, yes.
Unaona? Ukugundua? Ukaja kugundua baadaye sasa.
Mimi bwana nimekaa pale na enjoy.
Ansi, usingeweza kugundua. Usingeweza kugundua. Mheshimiwa, mimi ni kuongezee hapo kwenye kwa sababu sisi tunaenda uwanjani karibia kila siku. Kila wakati wa mechi mimi niko uwanjani. Moja ya kero ambayo inasababishwa na hicho ambacho kuna kiongea hasa cha watu kukosa siti. Cha kwanza, watu wengi ambao umewapa nafasi ya kusimamia yale maeneo, wengi si waaminifu.
Yeah, kabisa.
Mtu anakata tiketi ya shilingi 5,000, anaenda kuongezea 5,000 nyingine kwa mtu wa mlangoni, alafu anaenda kukaa sehemu 20,000. Obviously siti haziwezi kufanya nini?
Kutosha.
Kwa hiyo hiyo solution yako nadhani itakuwa nzuri zaidi kwamba mtu
Na
Kwa sababu wewe umelipa 5,000 afu unaongezewa 5,000 ukakaa siti 20,000, tiketi yako iko wapi? Na tutakuwa wakali kweli kweli.
Ndio.
Unajua mtu mmoja jana akaniambia hivyo, unajua hadi Benzema hawezi kuingia uwanja wa PSG sijui akakae siti ambayo hastahili kuikaa.